Ya imani ilotakasika ya Mola Manani asomshirika. Dini ya imani ilotakasika ya Mola Manani asomshirika. Tuishike dini tupate ongoka hapa duniani mwisho kadhalika. Tuishike dini tupate.
Na ndio utakuta Allah tabarak wa taala alipomtajia mtume neema alizomneemesha, alitaja neema ya pili ikawa ni neema ya kumwondoshea dhambi. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak. Allah tabarak wa taala akamtajia baada ya neema ya kupewa kifua kipana. Tukisema kifua kipana, sio kwamba ni kifua chenye mita nyingi upana wake, hapana, bali ni kifua chenye kuweza kubeba watu kwa hali zao, kifua chenye uwezo wa kusamehe, kifua ambacho kiko tayari kuumia yeye, lakini mtu mwingine afarijike. Huu ndio moyo safi alokuwa nao Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini sifa ya pili akamwambia, wa wada'na anka wizrak, na tumekuondoshea dhambi yako, wewe huandikiwi dhambi. Alladhi anqadha dhahrak, dhambi ambayo ndiyo ingeweza kuulemea mgongo wako. Dhambi ni kitu kizito sana kwa mwanadamu, kwa sababu dhambi ndio inakuwa pazia au inakuwa kizuizi baina ya mtu na Mola wake. Mwanachuoni mmoja aliulizwa, mbona sisi twaomba sana dua siku hizi na hatujibiwi? Waislamu kila mara wanaomba dua, sio? Lakini na matatizo yanakuwa mengi, nini sababu? Akajibu, nad'u al-ilaha fi kulli karbin thumma nansahu inda kashfi al-kurubi kayfa narju ijabatan lidu'ain wa qad sadadna tariqaha bidhunubi. Kweli tunamuomba Allah katika kila tatizo, katika kila shida tunainua mikono kumwomba Allah. Thumma nansahu inda kashfi al-kurubi, lakini baadaye tunamsahau Allah pindi zile shida zikiondoka. Wakati una shida kule Mombasa usema wataka kumshika Mungu kwa mikono. Dua yako kila unavyoinua mikono ona bado, lakini ile shida ikiondoka tu ushamsahau Allah tabarak wa taala. Asema kaifa narju ijabatan liduain, vipi twataraji kujibiwa dua? Waqad sadadna tariqaha bidhunubi, na hali zile njia za dhambi zote za dua za kukubaliwa zote tumeziba madhambi. Kila tundu ya kukubaliwa dua inayopita dua yako tumeiziba kwa dhambi. Sasa ikiwa hakuna tena nafasi ya kupenya majibu, dua zetu zitajibiwa wapi? Kwa maana ulimwengu ulivyofikia, watu kuchuma dhambi imekuwa ni rahisi kuliko watu kuchuma thawabu. Dhambi zimekuwa ni njia rahisi. Zamani ilikuwa huwezi kusengenya mpaka uende kwa mwenzako, au sio? Muwe na kikao, mukae pale, mtasengenya. Leo unasengenya ukiwa kitandani kwenye simu yako. We umelala kitandani, piga baba wako umeshiba na simu yako pale pale, waanza kusengenya na mtu, pengine unasengenya naye yuko Canada, we uko hapa na unasengenya. Kwa hivyo dhambi imekuwa rahisi sana. Urongo mwingi, una simu yako, mtu akuuliza nishafika, we hata hujatoka nyumbani. Hii yote ni dhambi, kwa sababu hakuna eti ni urongo wa simu kuwa sio urongo. La, madamu waongea kitu ambacho sio cha kweli, basi ujue unasema urongo. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala kwa mapenzi yake katuwekea ibada. Ibada hizi kazi yake moja, kazi ya ibada ni kukusaidia wewe kukusafisha na madhambi. Ndio pale Allah tabaraka wa taala kwenye hadithi Rasulullah akasema, as-salawatul khams wal jum'atu ila al-jum'a wa ramadan ila ramadan mukaffaratun lima bainahun idha tunibatil kabair. Sala tano, unaposwali swala tano, moja katika kazi ya swala ni kwamba inakufutia dhambi ya kipindi mpaka kipindi kingine. Umeswali ya swala ya alfajiri, kati ya alfajiri mpaka dhuhuri, kama kuna dhambi zimetendeka, Allah anazifuta kwa swala ya dhuhuri. Swala ya asri inafuta dhambi iliyopatikana kati ya asri na dhuhuri. Swala ya magharibi inafutika kati ya asri na magharibi, hivyo hivyo. Kwa hivyo moja katika kazi ya swala ni kukusafisha, kwa sababu kwa Allah hatokubalika mtu isipokuwa awe msafi wa moyo. Allah tabarak wa taala asema, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Hiyo siku hayatasaidia mali wala watoto ila atakayekuja kwa Allah na moyo ulio msafi. Moyo kwanza, usafi wake ni kusafishika na dhambi, na ndiyo tukaonyeshwa kwamba swala ni ibada muhimu sana kwa mwanadamu. Wewe ukikosa kuswali, basi wewe ni mchafu hata uwe nani, kwa sababu kullu ibni adam khata, mwanadamu yoyote ni mkoseaji. Huwezi kuishi usifanye vijikosa fulani. Kuna makosa mengine hata hutambui kuwa ni makosa, lakini makosa haya madogo yatakuja kufutwa na nini? Na swala. Udhu wako pale unapochukua udhu inakuwa ni sababu ya kusafishwa na zile dhambi. Ndiyo ikafanywa swala ndiyo ibada muhimu kwako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ndiyo tofauti al-ahdu alladhi bainana wa baina al-kufri tarku as-salah. Tofauti baina yetu na ukafiri ni kuacha swala, kwa sababu ukisha kuacha swala wewe humjali Allah. Fikiria dhambi hii, Iblis alifukuzwa kwenye rahma ya Allah kwa ajili gani? Ya kusujudu. Ilikuwa yuamsujudia nani Iblis? Naam, Adam, si ndio? Iblis amepewa amri amsujudie Adam. Kuvunja ile amri si kumsujudia Allah, kuvunja amri ya kumsujudia Adam ikawa Iblisi afukuzwe, si ndio? Kwenye rehma ya Allah. Je, wewe ukiacha kumsujudia mwenyewe Allah, wewe dhambi yako ni mkubwa kuliko hata Iblisi. Hatari yako ni kubwa kuliko Iblisi. Kama Iblisi aliambiwa amsujudie Adam na akaacha kusujudu, akafukuzwa kwenye rehma ya Allah. Wewe umeambiwa direct, Allah akwambia nisujudie mimi ili uwe karibu nami, wasjud waqtarib. Ukiacha kumsujudia Allah, wewe ni mbaya kuliko hata nani? Tuko pamoja? Na kariri hili sijaendelea na muhadhara kwa sababu katika matatizo makubwa yaliyoko kwenye jamii ya wanawake ni swali la swala. Swala imekuwa haina uzito sahihi. Mtu ataswali kama hana cha kufanya, kama ataenda holi siku hiyo haswali, manake ataingia dhuhuri, atatoka magharibi pengine, au sio? Sijui huku, lakini naona kule watu waingia holi saa 8, anatoka magharibi, ndio anatoka hapo, afikiria mpaka akifika kwake labda hata ni isha, na ajiona amepata udhuru kwa kuwa ameenda harusini. Lakini jamani, harusi ni neema. Hivi wewe ukipata neema wa kufuru? Yatakikana muumini akipata neema ashukuru, si ndio? Ajaban li amri lmumin fa inna amrahu kullahu khair in asabathu sarra shakara fakana khairan lah wa in asabathu dharra sabara fakana khairan lah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema muumini ana jambo la kupendeza, na jambo hili halipatikani kwa mwingine isipokuwa kwa muumini. Akifikiwa na furaha, muumini yule yuwashukuru. Ndivyo inavyotakikana. Neema yoyote, kitu chochote cha kukufurahisha, mshukuru Allah. Shakara fakana khairan lah, ikawa ile furaha ilompata ni kheri kwake. Sio akipata furaha afanye kiburi na Allah, pana. Shakara fakana khairan lah wa in asabathu dharra, na akifikwa na dhara lolote, tatizo lolote, msiba wote, sabara, anasubiri, fakana khairan lahu, pia ikawa ni nini? Ni kheri. Kwa hivyo hii ni alama. Jiangalie wewe ukiwa katika raha unamkumbuka Allah. Kama kwenye raha unamsahau Allah, wewe huko katika sifa ya muumini, kwa sababu Allah, Rasulullah ameanza na maneno ajaban li amril mu'min, linapendeza jambo la muumini. Ina maana muumini lazima awe na sifa hiyo, afurahie mazuri yake kwa kushukuru, vile vile ahuzunike msiba wake kwa kusubiri. Umepata kheri, alhamdulillah, hadha min fadli rabbi. Umepata shari, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndio muumini alivyo. Lakini sisi aweza kuwa mtu mzuri katika imani, apate neema kidogo tu, labda hiyo ya harusi ishamtoa katika mipaka, ashasahau dini yake, ashasahau yani Uislamu wake, ashasahau kila kitu mbele ya Allah tabarak wa taala, kisa na sababu amepata neema. Sasa siku hii ya Muharram au saumu hii ya Muharram ni funzo kwetu sisi kukumbuka kwamba neema yataka kushukuriwa kwa ibada. Neema haishukuriwi kwa upuzi billahi. Leo sisi watoto wetu wakizaliwa, akimaliza mwaka twasherehekea nini? Birthday. Kwa nini sherehe inakuwa sherehe gani? Ya upuzi au ni saumu inafungwa? La. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga siku ya Jumatatu. Aulizwa kwa nini wafunga? Ndio siku niliyozaliwa. Haleti wachezaji ngoma kwa kuwa leo nimefika deti yangu ya kuzaliwa. Hapana. Sasa wewe muumini, wewe iwe furaha ndio itakutoa kwenye mipaka ya Allah, uko kwenye hatari, unaiondosha sifa yako ya imani. Saumu ya Ashura ikatufundisha kwamba neema inashukuriwa kwa ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Madina akawaona Mayahudi wanafunga siku ya Ashura, ile mwezi 10 wa mfungo 4. Akauliza, mbona mwafunga? Wakamwambia, hadha yaumun najallahu nabiyana Musa alayhi salam wa ahlaka Firaun. Hii ni siku ambayo Allah tabarak wa taala naja nabiyallahi Musa, alimuokoa mtume wetu Musa. Tunajua kwamba Musa ndiye kiumbe kilichopata tabu sana duniani. Watu wengi utakuta akiambiwa wanted, ikitangazwa kwamba huyu anatafutwa kuuawa au kumalizwa, mtu yule huwa amefanya kosa kubwa sana, si ndio? Lakini Musa hajaja duniani amekuwa wanted, hajaja duniani tayari Firaun ametoa askari wake wazunguke mitaani kutafuta mtoto atakayezaliwa, anaogopea asije kuwa ni Musa amchinje. Akaweka machifu kila nyumba, ule mpango wa nyumba kumi ulianza na Firaun. Kila nyumba kumi wana mzee wa kuchunguza pale mtaani, mwanamke gani ana mimba. Nyumba kumi zilianza kitambo, eh? Umeelewa? Mwanamke gani ana mimba? Na kila leo apeleka ripoti, huyu bibie ninavyomuona ashafikisha miezi 7, huyu ashafikisha, huyu tayari. Askari wanakuwa hawaondoki pale, wanapiga doria tu. Akizaa wanamchunguza, amejifungua mtoto gani? Wa kiume, anachinjwa mbele ya mamake. Sasa Musa alizaliwa, baada ya kujifungua mama akawa muoga sana, ona askari wataingia sasa hivi, lakini akapata wahi kutoka kwa Allah, anirdiihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yam, mnyonyeshe, ukiogopa kamtupe baharini. Subhanallah, kama hapa nyumbani naogopa atakufa, je baharini? Lakini Allah anaonyesha inna Allah ala kulli shay'in, Allah ni muweza. Tusiogope katika dunia hii kufanya chochote chenye kumridhisha Allah kwa ajili ya watu. Watu hawana uwezo wa kitu, mwenye uwezo wa kila kitu ni nani? Allah.
Aambiwa mama mnyonyeshe, ukiogopa kamtupe baharini. Mtoto mchanga kutupa baharini hatari zaidi, lakini aambiwa nenda ukamtupe baharini, atakuwa salama. Mtoto huyu mchanga hajanyonya, njaa, aingizwa kwenye sanduku, atupwa baharini, upepo, maji baridi, mpaka enda kwenye ufukwe wa bahari karibu na nyumba ya Firauni, kule anapokimbizwa. Waswahili wasema nakimbia kufiwapo na kwenda kuliwapo nyama, Tumeelewana? Afika kule kule kwa Firauna. Firauna aletewa na askari, tumeokota mtoto. Mtoto aokotwa wapi? Baharini. Huyu alikuwa kwenye sanduku hili limeogelea mpaka limekuja hapa. Firauna asema yuko hai? Ndio, huyo ndiye Musa, mtoto katili huyu. Nani mtoto mchanga asife baharini, baridi yote, kitoto kichanga hivi? Lakini akamwokoa ni mke wa Firauna. Kuonyesha niliposema mwanzo wa muhadhara kwamba napata fursa ya kuzungumza na watu bora, viumbe bora, kina mama. Nyinyi ndiyo sababu ya maisha bora ya mwanadamu hapa ulimwenguni. Angalia Musa alayhi salam alikuwa yuwachinjwa, lakini kwa maneno ya mke wa Firauna, maneno machache, maneno ambayo ukiangalia ni maneno madogo, lakini yalimfanya mtu akapata. Firauna na hasira zake kumtafuta Musa, na leo amempata mtoto kwa njia ya kiajabu. Akili yake imemtuma huyu ndiye adui huyu, kwa nini asurvive baharini? Asema mke wa Firaun, la taktuluhu qurratu ainun li walak la taktuluhu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada. Amsifu yule mtoto kichanga kidogo, kidamani, kizuri, sijui nini. Huyu ndiye furaha yetu, mimi nawe mume wangu, furaha yetu ni huyu mtoto, atatufaa sisi au kamwe tutamwadopti awe mtoto wetu kama mtoto wetu. Maneno mazuri. Firaun asema what next? Baadaye tufanyeje sasa? Mtoto ana njaa huyu. Ashambadilisha. Nikasema nyinyi viumbe muhimu kwa sababu nyinyi Allah akawapa sifa ya sakina, kuweza kuleta utulivu. Mwanamke anapoiona nyumba yake haina sakina, anastahiki ajiulize, mbona Qur'ani yametupa neno hili kwamba sisi tutaleta utulivu, mbona nyumba zetu zimezidi kero? Subhanallah, ukiangalia Qur'ani ilivyompa thamani mwanamke na thamani ya mwanamke wa leo ni tofauti. Wajua katika Qur'ani kila Allah akitaja huzuni aikataa huzuni kwa wanawake, la takhafi wala tahzani, kay taqarra ainuha wala tahzan. Kila ikitaja huzuni Allah akataa mwanamke asihuzunike, hataki mwanamke ahuzunike kabisa. Hapa Asia amemtamani huyu mtoto, akaingiza hofu na mapenzi kwa Firaun, akawa Firaun sasa atafuta mtu wa kumnyonyesha mtoto. Lakini na mamake Firaun taabani, mamake Musa kule yuwalia. Allah tabaraka wa taala akatuliza huzuni ya mama. Kafanya nini? Waharramna alayhi almaradhi, tukamkataza Musa kunyonya kwa mwanamke yote, ikawa mpaka aletwe nani? Mamake, ili kay taqarra ainuha wala tahzan. Allah ili apate furaha mamake wala asihuzunike. Qur'ani yote ifuate, utakuta inamwambia mwanamke asihuzunike. Allah hataki mwanamke kuhuzunika, lakini neema hii waliopewa, nenda kasome hii neno la tahzan, utakuta katika Qur'ani kwa kila mwanamke imekatazwa, limekuja kwa nahia kukataliwa mwanamke kuhuzunika. Lakini la kusikitika kwamba wanawake wenyewe leo wajihuzunisha. Mwanamke ni dhaifu, nguvu yake anaipata kwa nani? Kwa Allah. Mwanamke ni dhaifu, lakini nguvu ya mwanamke inatoka kwa Allah. Kiasi utakavyokuwa na Allah karibu, ndivyo Allah ataitikia maombi yako, ndivyo atasimama na wewe.
Qur'ani inatuonyesha mwanamke haikutupwa dua yake jamani. Imratu Imran, mke wa Imran, alipomwambia Mola wake inni wajadtu fi batni wajadtu batni muharraran fataqabbal minni innaka anta samiul alim, najisikia nimebeba mimba mimi, nikubalie dua yangu, unipe mtoto mwema. Alimpata mtoto mwema? Hakumpata? Alimpata. Mwanamke hatupwi na Allah. Mwangalie Maryam alipokuwa katika hali ya kuhuzunika, amebeba mimba asiyoijua bila ya kulala na mwanamume, akijua akirudi kwao ni aibu tupu. Maryam asema laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasyan mansia, atamani kufa. Lakini kwa maombi yake Maryam, Allah alimpa usaidizi, akamjalia mtoto mchanga ndio shahidi yake, au sio? Akazaliwa Isa. Maryam afikiria nitakwenda naye vipi mjini? Allah tabarak wa taala amwambia mbebe, nenda naye, na wewe waambie wakikuuliza chochote, sumtu inni nadhartu lirrahmani sauman falan ukallima alyawma insiya, waambie mimi leo siongei, nimefunga kwa ajili ya Allah. Allah akamsemesha mtoto mchanga Isa alayhi salam, akasema inni Abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina kuntu wa awsani bisalah wazakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya wa salamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu. Dhalika Isa ibn Maryam. Mwanamke dua yake haianguki, lakini sharti awe karibu na nani? Allah. Tunapojiona sisi tuna matatizo mengi, ni kwamba sisi tuko mbali, tumejitenga na Allah. Khawla bintu Thalaba alikuwa na mumewe Aus. Khawla mumewe alimtelekeza siku moja, baada ya mahasira zake ataka jambo kwa Khawla. Khawla akamwambia subiri, hasira ziko juu, akamwambia anti alayya kadhahri ummi, wewe kuanzia leo ni kama mgongo wa nani? Wa mamangu. Na wakati huo zamani ilikuwa ukimwambia mtu neno hilo ashakuwa ametalikika, ashapata talaka, si mke wako tena. Khawla akatoka mbio kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuwalia, amshtakia Rasulullah, nimeishi na Aus kwa tabu na raha, nimepata watoto mpaka ujana wangu umepotea, tumbo langu limegawanyika, mimi nina watoto wadogo, leo imefikia Aus anipa talaka kirahisi hivi hivi. Hili neno lilikuwa ni talaka zamani, hata saa hii Uislamu umelikubali. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amwambia Khawla, sijapata mabadiliko, haijakuja aya yoyote kuhusu hukumu ya neno hilo kuwa ni talaka au si talaka, kwa hivyo itabaki kuwa kama zamani ilivyokuwa talaka. Khawla alia mbele ya Mtume mpaka asema, e Mola, ashku shiddata huzni ila Allah, nashtakia huzuni zangu kwa Allah, Allah ateremshe neno lake. Khawla asema, Ummul Mu'minina Aisha radhiyallahu anha, tulikuwa mimi na Mtume na Khawla, rumu yangu ndogo, lakini Khawla alikuwa akisema maneno mengine siyasikii namna anavyosema kwa sauti ya chini, kwa sababu ni siri ya nyumba yake. Hata mke wa Mtume mengine hayasikii. Sisi likitokea la kutokea nyumbani twaliona kwenye status, si ndio? Yeyote anaye mwenye namba yako atajua fulani leo hana raha kwake, manake ataona kuna fumbo hapo, kuna sijui nini, kuna kijibonzo kimewekwa hapo cha kuonyesha chalia. Tajua tu hii nyumba leo haina. Jamani, kuwa mbali kwetu na Allah ndio sababu tukakosa nguvu. Nguvu ya mwanamke hana nguvu ya mwili. Mwanamke nguvu yake ana ya mahusiano yeye na nani? Allah. Khawla afikia mpaka kumwambia Rasulullah, innali Mimi Mtume nina watoto wadogo, innali sabia saghira, na watoto wadogo, in lamamtuhum ilaihi dha'u, kama nitampatia awachukue Ausi. Ausi ni mwanamume, hana taimu ya kulea watoto, watoto watapotea. Wa in lamamtuhum li ja'u, lakini pia nikibaki nao mimi hao watoto watakufa njaa, mimi sina uwezo wa kuwalisha. Alia kwamba kwa nini itoke talaka, wewe unamwambia lete talaka yangu, au si? Cha kwanza, cha pili, nipe mwenyewe talaka yangu. Hivi kweli ingekuwa yako ungeiomba? Mtu chake aomba, siende nacho tu. Hamna talaka nyinyi jamani. Mngepewa talaka kumbe ungebaki ndoa kweli? Haula kilio chote hataki ile iwe talaka. Kilio hiki cha nyumbani kwa siri, akisikia sami Allahu fawqa sab'a samawati, juu ya mbingu saba Allah asikia sauti ya nani? Kilio cha Khawla. Sura ya teremka, qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Subhanallah, hii aya wanavyoni wa tafsiri wasema ina maajabu. Mara nyingi Allah anapojitaja kwa jina lake, mbele hujitaja kwa dhamiri. Hata ukisema mimi fulani, alafu urudi ukasema mimi fulani, madamu ushajitaja utasema nilifanya hivi, nikafanya hivi, si ndio? Lakini angalia Allah kila sehemu ametaja neno lake, lafdhul jalala. Allah qad samia Allahu qawla allati tujadiluka, Allah amesikia maneno ya mwanamke anayekujadili kuhusu mumewe, alafu akarudi tena wallahu yasma'u watashtaki ila Allah. Mwanamke huyo anamshtakia Allah, hakusema watashtakini, anamshtakia mimi. Lakini pia akasema wallahu yasma'u tahawurakuma, hakusema wa huwa yasma'u, na yeye Allah anasikia. Hapana, amejitaja kwa jina wallahu yasma'u tahawurakuma, Allah anasikia mjadala wenu. Lakini pia akahitimisha, angesema innahu huwa samiul basir, lakini akasema inna Allaha, akajitaja tena kwa jina. Hapa wanavioni wa malezi wasema kuna faida mbili. Ya kwanza, kumpa nguvu mwanamke kujijua, annaki ma'allah, kwamba wewe mwanamke mwendani wako ni nani? Kuwa karibu na Allah, mpende Allah, mlilie Allah, msujudie Allah, kwa sababu Allah kuonyesha mimi niko na wewe, mimi niko na wewe, mimi. Aya moja mara nne Allah amejitaja. Lakini faida ya pili wanasema ni kuonyesha namna Allah anavyothamini ndoa katika maisha ya wanadamu. Kwa kuwa kesi hii inahusu ndoa isivunjike, Allah anailinda kwa kujitaja mara nne ili muhifadhi ndoa yake. Tuko pamoja? Nachokusudia ni kwamba wanawake wakitaka salama, maisha ya furaha alowatakia Allah, wasihuzunike, lazima waamue kusujudu, lazima waamue kuwa karibu na Allah. Leo mi huwa naandika ujumbe katika steta zangu ambao huwa ni dawa, nasema as-sujud huwa an-nuzulu al-wahid alladhi yarfa'u al-'abd, kusujudu ndiyo kushuka pekee katika vitu vyote vikiteremka huwa vimefanya nini? Vimeanguka, si ndio? Isipokuwa sijda, kila ukisujudu ndio unafanya nini? Unapaa mbele ya Allah tabaraka. Kwa sababu Allah asema wasjud waqtarib, sujudu ili uwe karibu na. Tuko pamoja? Mwanamke akitaka salama yake katika maisha ni ajiweke karibu na Allah. Hakuna mwanamke alijiweka karibu na Allah akadhalilika, hakuna. Miaka ya nyuma ya 70 nadhani, kuna kadhi mkuu wa Misri alikuwa asema, Ali Tamtawi, Asema nilikuwa kadhi mkuu wa Misri kama mufti mkuu wa Tanzania. Asema siku hiyo nikajisikia nikatembee vijijini, nitoke mji wangu ule mkuu niende kwenye mji mwingine kujulia mahakama zinafanya nini. Asema tukatembea barabarani, mara gari ikaleta matatizo, yachemsha, tukaweka kando gari ile, ikawa lazima ipatikane maji. Dereva hana maji, jua gari yake mpya. Imekuwaje kadhi mpaka? Mimi sijui, gari iko ya kwako. Ikabidi sasa watafute maji. Kadhi mkuu akamwambia dereva, wacha mimi nifanye, wewe umeshughulika sana na mengine, wacha mimi katafute maji, na nyumba nitakao kwenda mimi nikionekana ni rahisi kupewa maji. Akaingia msituni kidogo, akaona moshi, akajua kuna kijijumba pale, akaenda. Alipofika kukaribia, mlango umefungwa, asikia mwanamke yualia, amwambia, ya Allah, wewe ndio uliniletea mume huu akawa mume wangu, lakini mume huyu ananitesa, ananidhalilisha, ananipiga, ananifanyaje, ananiweka na njaa, na huku ni msituni, sina uwezo, sina mali ya kupanda gari mpaka kufika kwetu, wala sina njia ya kujisaidia ya kumpata kadhi kumshtakia, yuko mbali na sisi, nitolee njia ya Allah. Chief kadhi yafanya nini? Yasikia. Akasema hii gari Allah amenipangia hii safari ili nije nisikie kesi ya huyo. La ilaha illallah.
Ya imani ilotakasika ya Mola Manani aso mshirika. Dini ya imani ilotakasika ya Mola Manani aso mshirika. Tuishike dini tupate ongoka hapa duniani mwisho kadhalika. Tuishike dini tupate.